Ambao watasimama tu kama your CEO from any other ministry, simama tu wakupigie makofi tafadhali. Namalizia na bodi yetu ya MSEA, tuko na chair wa MSEA anaitwa James Murea, anatoka hapa Nakuru County, makofi kwake. Tuko na madirectors wote, msimamo wa mpunge tu wapigie makofi. Haya, asanteni sana. Rais, tafadhali niruhusu tu kwa dakika moja nimuite ndugu yangu Jacob Fikirini aje mbele aongeleshe vijana tu kwa dakika moja. Fikirini, jongea.
Vijana power, vijana woza. Mmefika eh? Mmeripoti. Asante sana. Your Excellency, the President, Dr. William Ruto, Cabinet Secretaries present, Governor and Honorable Leaders na vijana wenzangu. Mimi naitwa Fikirini Jacobs. Mimi ni kijana na ni katibu wa vijana. Nasimamia idara ya vijana na uchumi bunifu katika Wizara ya Vijana na Michezo inayoongozwa na waziri wetu Salim Mvurya ambaye pia yuko hapa katika hii fifth administration ya Mheshimiwa Dr. William Ruto. Your Excellency, kwanza na kabisa nataka nichukue fursa hii nikupongeze kwa sababu taifa la Kenya toka lizinduliwe mwaka wa 1963 limetengeneza miradi mingi sana ya kusaidia vijana, lakini miradi ile imekuwa inabagua vijana wakiwemo hawa wote ambao wamekaa hapa, Your Excellency, kwa sababu ya misingi ya kuangalia elimu yao, walisoma wakafika wapi. Lakini for the first time in the history of this country, Your Excellency, we now have a capital intensive project inayoitwa NYOTA, the National Youth Opportunities Towards Advancement, ambayo imekuja kuangalia kijana ambao wengine, Your Excellency, si kupenda kwao kwamba hawakuweza kusoma, wengine walifiliwa na wazazi, wengine walikosa kushikiliwa na community na wakakosa kuenda shule. Lakini Your Excellency, umetimiza kitu muhimu sana siku hii ya leo. Katiba ya Kenya Article 55 inazungumzia haki ya vijana wa taifa la Kenya, kwamba vijana wa taifa la Kenya wana haki pia kushikiliwa na tusiwaone kama laana katika taifa la Kenya. Your Excellency, umewakumbuka vijana hawa. Leo hii zaidi ya vijana 9,000 kutoka Bomet, kutoka Narok, kutoka Nakuru, kutoka Baringo, Your Excellency, wako hapa na watatoka hapa na mtaji ya kuanzia biashara ili kubadilisha maisha yao. Na Your Excellency, nikimalizia, Your Excellency, mimi nataka niseme nimestudy hii dunia pia, Your Excellency, kupitia kitu inaitwa geopolitics, geopolitical economics especially, na nimeona mataifa yote ambayo yameendelea yameweka kipaumbele kwa vijana na kuwasaidia ili pia nao wachangie katika kukua kwa mataifa yale. Na Your Excellency, you are pursuing a very serious national vision ya kutoa Kenya kutoka daraja la tatu mpaka daraja la kwanza. Na mimi najua, Your Excellency, Singapore tunaingia nao mavijana hawa. Nataka nikupongeze, Your Excellency, na mimi niwaombe vijana wenzangu kwa heshima na unyenyekevu. Tuko na haki na tuko na jukumu. Your Excellency ametupanga Mheshimiwa Rais. Pia sisi tuko na jukumu ya kuchukua opportunity na kujipanga. Hakuna haja ya kulalia tena masikio. Tujipange, tuweke bidii na pia tuomoke na Mheshimiwa Rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Asante sana Fikirini.